Various traditional foods that are sampled in various communities. Let's now link up with our man on the ground, Tobias Chanji, for an update on the festivities. Chanji.
Well, a very good morning, Gloria. As you've said it, yesterday we focused so much on music and the lifestyle of various communities that turned up at the Bomas of Kwale, or rather the Kwale Cultural Center, to showcase what they had. But today we'll be mainly focusing on the food stuff and also the part of herbal, rather traditional medicine. And behind me, we'll be talking to people from two stands, especially from the Digo community and Taita community, to just know what are the traditional food stuff. Karibuni katika mahojiano yetu ya moja kwa moja ya KTN News. Hapa ni Wadigo, sio? Kidogo nataka kujua tu hapa mmefunika nini, ni chakula aina gani ambacho kilikuwa kinaenziwa sana na jamii ya Wadigo. Mwanzo majina yako nani?
Kwa majina kamili naitwa Mwanapwani Suche kutoka Ukunda Silk. Tumewatayarishia chakula cha kitamaduni cha Wadigo ambacho kilikuwa kikiliwa hapo zamani na kina mababu zetu na nyanya zetu.
Anaweza fungua, nilikuwa nataka kuona.
Fungua.
Alafu tutajie nini na nini na nini na nini.
Hapa tumewatayarishia malenge, kwa Kidigo marenje. Malenge haya ni ya nazi, yamepikwa, tumekuna nazi, nazi kavu, tukakuna, tukatoa tui, tukachuja na kifumbu. Tukatoa tui, tukapika, tukatia iliki. Sasa yako sawa hayo kwa
Sawa, sababu ya muda tuelezee tu ni nini, chakula gani, kina nini, alafu nadhani utatuelezea manufaa ya baadhi ya vyakula hivi.
Na hapa napo, hapo zamani tulikuwa tukipika mpunga, lakini huu mpunga ulikuwa wali wa sikukuu. Maana kitambo siwajua tayari maisha ya zamani na sasa ni tofauti. Sasa huu mpunga huwa wapandwa burani wakati wa mvua. Sasa waponda mpunga, watu wa mchele twapika. Nazi ni nyingi, wapika mpunga.
Haya. Kwa haraka haraka tu tuelezee hapa kuna nini?
Hapa kuna mchuzi wa nazi wa papa. Mchuzi wa nazi wa papa.
Chakula changu hicho hapo. Naona pweza.
Na hapa napo ni mchuzi wa pweza wa kuchemsha. Hapa ni muogo mkavu wa kukausha tunaita bada.
Naam.
Tumepika na sukari na nazi. Hii ilikuwa ikipikwa Ramadhani. Na hapa ona ili bada sana sana huwa tunatumia na uji wa ngano wa nazi.
Sawa.
Hapa napo ni tendegwa za sukari. Hapa twamalizia ni ndizi za boko, boko boko za nazi za sukari.
Ndizi hizo. Labda kabla kuzungumza na yeye, nadhani unaweza niwekea huu uji wa ngano, alafu wakati huo huo mkinitayarishia pweza na mhogo wa nazi. Sababu kidogo tuanze majina yako nani, alafu manufaa ya vyakula hivi vya kiasili.
Majina yangu kamili naitwa Riziki Abdalla Mapore. Vyakula hivi vya kiasili zamani, vyakula hivi vya kiasili ni vyakula ambavyo havisababishi maradhi. Ukila hivi hakuna pressure, hakuna sukari, yani maradhi ilikuwa hakuna wakati huo, ndio maana alikuwa tunatumia hivi vyakula. Kwa sasa vyakula vilibadilika, ndio waona kuna magonjwa ya sukari, pressure, maradhi aina mbalimbali kwa sababu ya vyakula vya sasa. Lakini zamani kulikuwa kuna sukari wala kulikuwa kuna pressure.
Sababu wengine wanauliza huyu pweza huyu papa na mhogo wa nazi ana nini?
Pweza na mhogo wa nazi, vyakula ambavyo vilikuwa viko tamu, vya kiasili pia vya kitamu vya zamani ya.
Hataki kusema ukweli huo. Haya, tuambie.
Mpweza, wasema pweza. Pweza anatumika sana sana, sisi wamama huwa tunapikia sana wazee. Kutoka kazini akifika pale unamtilia supu ya pweza anakunywa, anakuwa strong.
Anakuwa strong kwa joints.
Yani ni booster.
Ana boost.
Ni booster.
Haya, nisaidie uji kwanza. Uji ni shilingi ngapi? Niekee hapa nakuletea shilingi 10,000 kidogo, nikiingia kwa kile kibanda kingine tu, alafu kidogo waziri utaturuhusu tuongee na jamii ya Wataita. Hapa vile vile kuna chakula, baadhi ya vyakula tunaona kuna kimanga.
Hiki ni kimanga.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Ginora Kinyasi. Hiki ni kimanga, chakula ya Kitaita. Tunaonyesha watu alternative food. We don't have to wait Kusima ama ugali kila saa. Hizi ni alternative food ambayo Wataita tunatumia. Kuna kimanga ya maharagwe ambayo tunapika na nduma. Kwa hivyo hichi kimanga tunakipika, kikiiva tunakimash pamoja. Alafu hiki kimanga ndio tunatumia kama chakula chetu. It's a staple food in Taita.
Sawa.
Hapa tuna kibunde. Hiki chakula it is ni chakula ambacho zaidi kinatumika katika festivals za zile mahindi yameanza mabichi, wakati wa festivals za zile mabichi tuna harvest, tunapika, we can have it kama it's a very sweet nini meal.
Kwa haraka haraka tumalizie hapa. Hii haipo lakini hii thermos hii.
Hii thermos ni tuna hii inaitwa ni the green tea ambayo tunaitumia kama chai kula hizi vyakula vyote. Na hii inaitwa boboro ambayo ni mahindi mbichi na maharage.
Sawa. Narudi hapa kula boboro. Leo najua nitashiba sana maeneo haya. Kuna waziri ambaye anahusiana na maswala ya utamaduni amekuwa tu hapa japo kidogo ameondoka. Tuweza kuzungumza na waziri wa utalii, labda kuelezea sababu maswala ya utalii na maswala ya utamaduni bila shaka yanaingiana. Majina yako na
Mimi naitwa Michael Mutua, waziri wa utalii na biashara, serikali ya kaunti.
labda tueleze tueleze vile utamaduni huu utasaidia sana sekta ya utalii.
Tuko Sisi tunashukuru sana serikali ya Gavana Achani kwa kupitia idara hii ya mambo ya kitamaduni, kwa sababu kuonyesha tamaduni zetu hapa Kwale, tutaweza kuuza hili jimbo letu kwa watalii. Unajua watu wengi wamekuwa na dhana ya kwamba hapa Kwale ni kuja baharini tu kujivinjari, lakini tuko na masuala ya kitamaduni ambayo ni mazuri, nyimbo za kutumbuiza, michezo ya kuigiza ambayo inaweza kutusaidia sisi kuweza kuleta watalii hata zaidi hapa Kwale.
Sawa, acha tumalize na waziri wa utamaduni na michezo Francisca Kilonzi, tuelezee jana siku ilikuwaje na leo ndio itakuwa inafungwa rasmi, ni wageni wapi ambao watakuwa wanakuja?
Jana siku ilikuwa mzuri sana, tulifurahia maonyesho kadha wa kadha na pia tuliona pia maonyesho ya chakula, na hapa leo pia male maandalizi ya chakula bado yako, ambayo ni chakula ambacho hakihitaji mambo mengi, hakihitaji mafuta, ni chakula tu unachemsha. Kusema kweli vyakula tuko navyo, lakini ile jinsi ya kutengeneza kile chakula, na kuna aina nyingi ya chakula, lakini Wakenya siku hizi hasa wale wa jinsia, wale wenye umri mdogo, wanaona chakula ni ile ambayo imepikwa vizuri, imekarangwa vizuri, imewekwa vitu. Hii ni chakula ambayo imefanya kuchemshwa, imewekwa tu chumvi na iko tamu na iko na nutrients. Na leo pia tutaangazia pia zile vinyago ama vile artifacts ambazo ziliambatana na wale wazee wetu wa kitambo, na pia tunatarajia wageni tofauti tofauti. Tunatarajia paka wa mawaziri kutoka serikali ya kaunti ya Kilifi, waziri wa michezo kule na utamaduni, na pia katika serikali yetu ya Mombasa County pia tunatarajia wageni wengine ambao wataweza fika. Na mwisho wa siku tutapeana zawadi ambayo itaongozwa rasmi na Mheshimiwa Salim Mvurya ambaye ni Cabinet Secretary for Mining, Blue Economy and Maritime Affairs.
Nashukuru sana kwa muda wako, acha niendelee kutembelea vibanda vingine sababu leo naona nitashiba sana. Well, after focusing on the two communities, that is the Digo community and also the Taita community, allow me to just go to another stand where I think these are the Duruma community, to just also learn more about their culture concerning the kind of food that they're displaying. Majina yako anaitwa nani?
Naitwa Uchi Chidunga Ndoro.
Tuelezee kuhusiana na hivi vyakula ambavyo viko hapa vya Kiduruma.
Vyakula vya Kiduruma ambavyo vyakula ambavyo viko hapa vya Kiduruma. Kwanza kabisa kuna chakula ambacho kinaitwa kitaza, kama mchele wa Kiduruma huu.
Unaona kama sima.
Ni kama mchele huu.
Hebu inua juu, inua kidogo hapo.
Hii ni kama sima hii, kama sima lakini ni ya kutaza. Ya inaitwa kitaza Kiduruma. Kusaga ile jiwe la kusaga lile.
Hii mimi sishibi.
Alafu ushebi. Alafu hapa kuna mahindi ya kutwanga kupika pamoja na matango. Tutachanganya. Alafu hapa kuna sima, tunapika sima ya wageni kwa Kiduruma, sima na nyama ya kuku ya kupika.
Kuna kuku.
Kuna kuku ya kupika na nazi.
Alafu hapa kuna sima kuku wa kuchoma na sima. Alafu hapa kuna maziwa ya kuiva yale mala ya kwa kibuyu. Alafu hapa kuna tango, mbona Kiduruma ni renge. Alafu hapa kuna muhogo wa kuchemsha. Muhogo wa kuchemsha Waduruma anasema manga na mboga za tunguja na mava.
Lakini tofauti ya Waduruma na Wadigo ni kuwa Waduruma wanaweka nazi, sio?
Alafu Wadigo ndio wanapenda kuweka nazi, Waduruma wana nazi, Waduruma wana nazi sana.
Wadigo wanaweka nazi yao, Waduruma
Wanachemsha tu wanakula hivyo hivyo.
Wanapika bumbunda,
Ikide bumbunda lenyewe. Alafu huu ni wa kugogoda huu. Muhogo mbichi. Huu muhogo unaitwa kugogoda huu. Muhogo mbichi.
Alafu hii hapa mbona inakaa tumbaku?
Hii si tumbaku, hii ni mkate. Hii mkate tunatwanga ndizi, alafu tunachanganya na unga, tunatwanga mpaka unakuwa unachanganyikana mchanganyiko wa unga na ndizi. Alafu ndio tunapaki kwa hii
majani ya mgomba,
majani ya mgomba, alafu ndio tunaweka kwa sufuria tunapika sasa mpaka inaiva, alafu tunaanika kwa uteo ama kwa tuguu, unakauka, alafu unakuwa tayari.
chemsha
Huu ni mtamu sana. Naona nitakupatia zawadi ukaonje.
Nitashukuru sana. Mwanzo tuelezee mwisho hapa.
Alafu hapa tuko na maburungia ambayo maburungia tunachemsha tu tunakula hivyo kwa Duruma, sisi tunachemsha tuna chumvi tunakula. Alafu hapa tuna mchungo chungu ambao tuna mwingine tunaupika mchungo chungu. Tunadondoa tunapika, alafu pia ni mtango tunapika. Alafu hili ni gombo hili, inaitwa gombo hili.
mboga ya kuteleza.
Nashukuru sana. Ndio maana yake hamna magonjwa nyinyi sababu mnakula vizuri sana. There you have it, Grace. Those are just some of the communities that are here to just showcase what they have, or rather their traditional and culture. Remember that we'll be focusing on many other communities that are also here, and the event will be ending today in the evening. It's back to you in studio.
Well, interesting there, Chanji. Jamani, leo utashiba kweli kweli.